Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wetu wa Kwanza TV, kwa mara nyingine tena leo tunakuletea kipindi chako cha Ramadhani Munawar ambacho kinaelezea sababu za maharibiko katika maisha ya ndoa. Na leo tunaelezea sababu nyingine ya nne inayosababisha ndoa nyingi kuvunjika na kuharibika, ni mwingiliano wa mtu mbaya na mtu mzuri. Katika vitabu vitakatifu kikiwemo Qur'ani Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surati Nur, wanaume wabaya, wanaume wazuri ni wa wanawake wazuri, na wanawake wazuri ni wa wanaume wazuri, na wanawake wabaya ni wa wanaume wabaya, na wanaume wabaya ni wa wanawake wabaya. Kwa hivyo mchanganyiko wa mtu mwema na mtu mbaya daima siku zote maharibiko katika ndoa lazima yapatikane. Ikiwa mtu anasali sala tano akaenda kuoa mwanamke hasali sala tano, tayari mahusiano hayo lazima yaende yakaharibike, kwa sababu kutakuwa na mvutano, wakati mwingine kuna kukebeheana, kuna kujeriana, na wakati mwingine inaweza ikaonekana kwamba mwingine labda anamfanya mtu mwingine hana dini hana nini, basi hiyo inaweza kuwa sababu maisha ya ndoa yenu yakaharibika. Kwa hiyo mtu ahakikishe kwamba ikiwa yeye anasali sala tano, basi ahakikishe anaoa mwanamke ambaye naye kama yeye mwenyewe anasali sala tano, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika aya yake nyingine anasema waumini wanamume na waumini wanawake wao kwa wao wenyewe ni marafiki, wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya, wanatoa zaka, wanasali pamoja na kutoa zaka. Hao ndio watakaopata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maana yake ikiwa mwanamume akaenda kuoa, ikiwa mwanamume mtu mkarimu akaenda kuoa mwanamke si mkarimu, hiyo ni sababu kongwe, ni sababu kubwa ya kuharibika kwa ndoa yenu, kwa sababu mwanamume atataka wageni pale nyumbani na mwanamke atakuwa hataki wageni pale nyumbani. Au mwanamke mtu mkarimu, mtu mzuri akaolewa na mwanamume mchoyo, wakawa wakuja wageni na mwanamume ndio mtoaji fedha, akawa hatoi fedha za kulisha wageni. Hiyo ni moja ya sababu inayoweza kufanya ndoa yenu ikaharibika, tena kuharibika vibaya. Kwa hiyo kila mmoja afanye juhudi ya kutengeneza mahusiano yake, na yule anaohusiana naye, anaotengeneza naye mahusiano yake ahakikishe anafanana na yeye, kwamba kama yeye mkarimu, basi ikiwa mwanamume mkarimu anatakiwa ahakikishe anapata mwanamke mkarimu. Akija mgeni, basi baba anatoa fedha kwa moyo mkunjufu na mama naye anatengeneza chakula kwa moyo mkunjufu, mgeni anapata riziki hiyo, nyumba yenu inakuwa inapata kheri, inapata baraka. Lakini ikawa kinyume chake, akaja mgeni, baba na ukarimu, akatoa fedha kumpa mama ambaye hana ukarimu, hapendi wageni, basi mara chakula kitachelewa, mara kitapikwa kidogo, mara itatokea itirafu mbalimbali. Mwanamke mwingine anaweza kufanya makosa akapika hata chakula kibichi tu, alimradi mambo yakaharibika. Hilo halitakupendeza mwanamume. Ikiwa halitakupendeza mwanamume au halitakupendeza wewe mwanamke, tayari hiyo itakuwa sababu kubwa ya kuharibika kwa ndoa yenu. Lakini pia katika mambo ya uwiano, hata dini pia, kwamba ikiwa mtu Mkristo akaolewa na Mkristo mwenzie, kunakuwa na mahusiano mema, kwa sababu wote watakuwa wanakwenda kanisani. Baba atakwenda kanisani, mama atakwenda kanisani, na watoto watakwenda kanisani. Nyumba hiyo itakuwa na rehema na baraka za Mungu. Lakini ikiwa baba Muislamu halafu mama Mkristo, sasa ikiwa baba anakwenda kanisani, baba au anakwenda msikitini, watoto, mama anakwenda kanisani, tayari hapo kuna msigano na kuna mvutano. Huenda jambo hilo kwa sababu pia nalo ya ndoa kuharibika. Watoto aidha watamfuata baba, aidha watamfuata mama. Leo tunaona kwa kutokuingiliana mwingiliano mwema, kwamba baba anakuwa Muislamu, mama anakuwa Mkristo, Watoto wanapozaliwa aidha watachukua itikadi ya baba au watachukua itikadi ya mama. Itapotokea tatizo la kiimani, unaona hiyo familia inagombana pande mbili, na mpaka zenyewe ndio zilizoitengeneza hiyo familia. Baba anataka wakati mwingine mtoto kafa azike Kiislamu, na mama anataka mtoto azike Kristo. Kwa hiyo familia mbili hizi kwa mwingiliano huu ambao haukubaliki kisheria, tayari mnaleta itirafu kubwa katika ndoa, na huenda ndoa ikavunjika kwa sababu hiyo ambayo kwa ukosefu wa mwingiliano mwema. Kwa hiyo sababu yetu ya nne ni mwingiliano mbovu, kwamba ikiwa mwanamume na mwanamke hakuna uwiano, au baba analewa pombe, mama halewi pombe, baba anavuta bange, mama havuti bange. Hizi zote ni sababu zinazofanya ndoa ziharibike, kwa sababu ikiwa baba atalewa pombe, mama hapendi pombe wakati mwingine. Baba akirudi atakuwa amelewa, akishalewa baba, mama anakuwa hapendi lilo jambo. Haya mambo yanajitokeza sana katika jamii. Mwanamke wakati mwingine ndio anamkimbia, au wakati mwingine hataki tena kufanya naye tendo la ndoa, wakati mwingine nini, na anampa sharti lazima asilewe, na wakati yeye amefunga naye ndoa, wakati mtu alikuwa anamjua mlevi analewa, yeye akalikwenda kulingia hilo jambo. Sasa kwenye ndoa yeye na yeye halipendi, basi linaleta hitilafu kubwa, linaleta matatizo makubwa. Na mifano mingine ambayo unaweza ukaikisi mwenyewe ya namna hiyo, na kwa namna gani kiasi hicho cha mwingiliano mbaya kinavyokwenda kusambaratisha ndoa za watu na zinavyokwenda kuwafanya watoto waishi na matabaka tabaka, aidha waishi tabaka la baba au waishi tabaka la mama. Mwisho wa siku maisha yanakwenda tofauti na ambavyo mmeyakusudia, mmeyatarajia pale mnapokwenda kuyahusisha. Sisi sote tunaamini kwamba mtu anapokwenda kufunga ndoa, lengo lake kubwa mahsusi ni kwenda kupata furaha, kwenda kuchuma kwa watoto pale, kwenda kutengeneza familia, kwenda kutengeneza jamii, kwenda kujiimarisha yeye kama yeye, kwenda kutafuta dogo zake, kwenda kutafuta watu wa kusikilizana nao. Sasa ikiwa hakuna mahusiano mazuri mema, basi ndivyo unakwenda kupoteza katika jambo lako hilo la mahusiano makubwa duniani, taasisi nzito kongwe, taasisi hii ya ndoa. Mimi mtangazaji wenu naitwa Ostaz Ismail Muhammad Rajab, Imamu Masjidi Kudusia, mtayarishaji wenu kipindi Kibakuli Mwogo Uchungu, mrusha wenu matangazo ni Francis Simba, na kutakieni mwezi mtukufu wenye baraka, na Mungu atuondoshee balaa hili la korona ambalo limeivamia dunia kwa ujumla, ili tuweze kuwa na amani, tuweze kuwa na furaha katika maisha yetu ya kila siku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.